Kiswahili kizuri ambacho tunaweza kukitumia hapa ni kama Harmonize amegoma kabisa kutoka kwenye nafasi ya kwanza, ya pili pamoja na ya tatu kwenye ile YouTube Trending Tab kwa hapa nchini Tanzania. Ilikuwa ni vita yake pamoja na Zuchu, na Zuchu akarusha majabari, lakini naona up to now bado hajatoka kwenye ile nafasi ya kwanza kwenye ile YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Kujaribu kuangalia nafasi ya kwanza anashika yeye kupitia ngoma yake Nitaubeba, nafasi ya pili anaishika yeye tena kupitia ngoma yake ya Meloa, na nafasi ya tatu kupitia ngoma yake ya Leave Me Alone akiwa na Abby Chams, inashika nafasi hiyo ya tatu. Alafu nafasi ya nne ndo yupo Zuchu akiwa na ngoma yake ya Love, aliyomshirikisha mkali wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, namzungumzia Adekunle Gold. Huko nafasi ya tano anashika Alikiba kupitia ngoma yake ya Tilie. Nafasi ya sita anashika Marioo kupitia ngoma yake ya Marry Me. Nafasi ya saba anashika Alikiba kupitia ngoma yake ya Asali. Nafasi ya nane Dear Ex ya kwake Marioo. Nafasi ya tisa Kolokolo ya kwake Patoranking akiwa na Diamond Platnumz. Hii ilishika nafasi ya kwanza kwa muda mrefu, so nadhani muda wake umefika, that's why kidogo inashuka. Na nafasi ya 10 ni Leo ya kwake ya kwao Mabantu akiwa na Marioo. Nafasi ya 11 Stare yao ya kwake Stare yako ya kwake Naomi Tego akiwa na Juma Jux. Sasa Zuchu hajakubali ashindwe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametujuza kwamba tarehe 4 anakwenda kuachia dubwana lingine linalokwenda kwa jina la Kwikwi. Sasa hiyo Kwikwi haitamwacha mtu salama. Kuna hili jabari ambalo aliwarushia wasanii wenzake wa kiume, akasema kwamba wimbo wangu mmoja upo unapambana na mababa wenzangu, lol, akaweka emoji ya kucheka. Keep enjoying love featuring Adekunle Gold. Tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2022, kesho kutwa na chia nyingine Kwikwi. Set your reminders. Sasa kuna yule head of digital department ya pale Wasafi anaitwa Kim Kaindo akasema kwamba Zuchu mgomvi sana, sema hao mababa wenzako wamepanda mtumbwi wa vimbwengo, tarehe 4 lazima wapate kwikwi mpaka maji wataita mma. Zuchu akaja kureply kwa kusema kwamba usiwaambie watastuka. Kwa hiyo tarehe hiyo 4 ya mwezi wa 10 ambayo ni kesho, anakwenda kuachia dubwana ambalo amedhamiria kumtoa Harmonize kwenye nafasi ya kwanza baada ya Love aliyomshirikisha Adekunle Gold kutokuwa na uzito huo wa kuitoa Nitaubeba ya kwake Harmonize. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.